Kwa mfano
Watu wanapambania klabu yao sasa hivi.
wanapambania, wanapambana, wanagombana.
Si unaona sasa hivi wanapambania.
Wale wanagombana kwa sababu huyo mtu huyo huyo aliyekuja kusema kwamba kipindi kile bilioni 20 imeingia ndio huyo ambaye juzi kasema, jana amezungumza boxer sijui walikopeshwa na Mo, amekopeshwa sijui pilipili, karoti, mchicha. Huyo mtu huyo huyo alisema bilioni 20 imewekwa. Saizi kila mtu anasema bilioni 20 haijawekwa hata buku, haijawekwa hata jelo, haijawekwa. Ila zile pesa ambazo alikuwa anatoa yeye za kununua mchicha kambini, kupanda bodaboda kutoka pale wanapolala mpaka kwenda uwanjani, zile bodaboda zote za analipia za bukubuku, anawadai deni. Huyo unaelewa maana deni? Mtu anakukopesha hela bila mazungumzo, bila makubaliano.
Tatizo nani sasa? Wewe unavyoona unaona tatizo nani hapa? Anayedai anayedaiwa.
Huyu anayewadai ana matatizo mengi sana.
Vipi tena?
Yaani unawadaije watu ambao ukuambia kama unawakopesha ulikuwa unawagea hela? Yaani wewe uwape watu hela alafu uwaambie kwamba mimi nilikuwa nakukopesha hizo hela, akulipe, anakulipaje? Na huyo mtu unamwona kabisa hajiwezi, hajitambui. Ujue wale maduduka hawajiwezi, hawajitambui. Hawana kadi za wanachama ambazo wanalipia ada kwa mwaka. Sasa hivi wapo wanaishi kiujanja ujanja tu. Wametafuta hadi mkurugenzi wa wanachama na mashabiki wa mchongo. Hawana mfumo wa kuwa na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama kama tulionao sisi.
Sasa hizi si ndo analeta mwingine sasa.
Sisi tunaye Ibrahim Samuel, mtu chuma, mtu wa maana kabisa. Yaani ukiambiwa huyu ni mkurugenzi wa mashabiki na wanachama, unaona kabisa hapa president kuna kitu alikiona kwa huyu bwana mdogo akaamua kumleta Young Africans. Angalia namba zinavyosoma kwa wanachama. Watu wanasajili mfumo wa kidigitali, wanachama wanaongezeka kwenye klabu ya Yanga. Mwamba akawaweka mashabiki karibu na klabu yao. Ile fan engagement inafanya kazi katika ubora mkubwa. Sasa wewe unaenda kumtafuta mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Wanachama wepi ambao wanasajiliwa? Huyo mkurugenzi anakuja kufanya nini kwenye timu yao? Mpaka watafute mkurugenzi wa mashabiki na wanachama. Wale hawajielewi, hawajitambui. Yaani kazi yao ni kuigilizia.
Kwa hiyo maana yake mkurugenzi atakuwa anakula hela za bure.
Mkurugenzi anakuwa anakula mshahara wa bure kabisa kwenye timu yao. Ana kazi gani?